Wallahi lazim inagara magorofa, lakini angalia familia ya mtu aliouawa, wamekataa dhahabu, wamekataa mabriefcase ya dola, wamesema lazima kama yeye kaua na lazima yeye afanyeje, auawe.
Na mtazamaji, tuko Masjid Ihsani, msikiti ambao ni maarufu sana ama ukipenda ita mimbari ya vetenari. Tumemaliza kuswali swala ya Ijumaa pamoja na hutuba ambayo imetolewa na Sheikh Nurdin Kishki, hutuba ambayo ililenga katika mambo ya mauaji kwa watoto, lakini pia vile vile Sheikh Kishki ametaja mambo mengi ndani ya hutuba hiyo kwa yule ambao umepata bahati ya kuisikiliza. Mmoja katika waumini ambao walibahatika kuswali katika msikiti huu na mimi nikamnasa kwa kamera ya simu yangu, kwa sababu kamera ya hii ilikuwa imeelekea kwa shekhe, ni shekhe wetu hapa ambaye wakati hutuba inaendelea ilifikia hali akawa anatokwa na machozi, analia kama mtoto mdogo, kitu ambacho nikasema hapana, hebu baada ya hutuba nimvizie anatokea wapi ili niweze kupata mawili matatu kutoka kwake, ni kipi ambacho hasa kilikuwa kimemsibu. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam warahmatullahi.
Hebu tujuze kaka, unaitwa nani Sheikh wangu?
Kasim.
Kasim.
Kasim Ghalib.
Mashallah, unatokea Temeke ama Zanzibar?
Mm.
Manake Dar es Salaam umekuja tu mara moja.
Mm.
Shukran sana. Umebahatika kuswalia msikiti wa Sheikh Nurdin Kishki hapa Masjid Ihsani, mimbari ya vetenari, na umeisikiliza hutuba. Twende moja kwa moja, kilichonistaajabisha mimi na waumini wengine pia ni kile ambacho kimetokea wakati hutuba ikiendelea. Kilio ambacho umekuwa ukikitoa msikiti mzima na hata sisi makameramani tulistaajabu sana. Nini siri ya kilio kile na hutuba hii ambayo ilikuwa inaendelea?
Kiukweli wakati tulionao sasa hivi, hapa tulipofikia sasa hivi dunia imeenea dhulma. Dhulma ndio iliyokisiri, huu ni ukweli. Na sisi tunakosa kutambua, umenifahamu? Hizi sheria zilizokuja kwenye Qur'ani ambazo tunazungumzia na ndio alizotoa shekhe pale, hizi sheria zingetumika vile ipasavyo inavyotakiwa, basi nafikiri hii dhulma ingeondoka. Umenifahamu? Maanake sio Tanzania tu watu wanauliwa, na hao wengine tunawasikia huko wanavyodhulumiwa, si ndio? Na nafsi ni kitu kizito.
Pole sana.
Kumuua mwenzio, kumtoa roho mwenzio ni jambo zito na jambo kubwa sana. Nikurejeshe nyuma ukitaka kujua, na ndio maana ikaekwa sheria hii. Hii sheria sio maonevu. Ukiua na wewe uawe. Hii sheria hii hakuitoa mtu, hii sheria imetoka kwa Allah. Ndo kapewa mtume na akaitoa hii kwamba aliyeua auawe. Kwamba nini? Nafsi ni kitu kizito, nafsi ni kitu kikubwa. Turejee nyuma kama mtakumbuka. Kama mtakumbuka matukio haya yanatokezea, yatieni kwenye vichwa alafu yazingatieni. Alafu utapata jibu na hukumu inayokuja ya Allah. Yani inakwenda sawa na kile kitu tukio lililofanyika, yani aliyeua na yeye auawe.
Labda kuna kisa ama kitu ambacho kimewahi kukutokea, kwa sababu watu wengine pale wakitizama unalia vile wanaweza wakasema labda shekhe haya mawaidha yamemgusa kwa namna moja, kuna kitu aliwahi kukifanya, labda kuna tukio ambalo unalikumbuka?
Sina tukio ninalolikumbuka lile la Saudia ambalo limewafumbua watu ulimwenguni. Maana hili limeenda kufumbua watu ulimwenguni na hili tukio limeenea dunia nzima, ni kote limeelewa. Yule bwana ambaye kijana yule aliyempiga mwenziwe bastola, nafikiri watu walishuhudia, waliona. Baada ya kumpiga bastola, familia ilifanya nini ya upande wa pili kutaka kumnusuru yule ambaye aliyeua? Walijitahidi, umeona, wakataka kutoa fidia kubwa sana, na nafikiri watu waliona ikiwemo dhahabu na ma briefcase ya madola na nini, umenifahamu? Ili kuangukia yule bwana upande wa pili aliouliwa mtu wao, ili yule wa pili isimkute ile hukumu, na ndio hii ambayo imezungumzwa kwenye Qur'ani, ili kijana wao apate nusra, asiuawe, si ndio? Lakini angalia swala lilivyokuwa zito, angalia nafsi ambayo ilikuwa ni kitu kikubwa, na ndio maana ikaikiwa sheria hii. Wale mabwana jua dhahabu iliyojazwa, maana ilikuwa ni dhahabu, maana yake kama inachukuliwa ile dhahabu thamani yake tunaijenga itemeke na inang'ara magorofa. Wallahi lazim inang'ara magorofa. Lakini angalia familia ya mtu aliouawa, Wamekataa dhahabu, wamekataa mabriefcase ya dola, wamesema lazima kama yeye kaua na lazima yeye afanyeje, auawe. Upande wa pili ambao wameuliwa mtu wao kwa dakika za mwisho kwa kuona kushindwa na utamaduni wa Waarabu. Utamaduni wa Waarabu wakishamaliza njia zote, neno la kuangukia kwa mwisho kwa mwisho, wanavua vilemba na vitupa chini, kwamba wanaonesha wamemaliza njia kwa pesa washatoa na kila kitu. Kwa hiyo wanaiangukia ile familia ili apate nusra yule ambaye alifanya tukio lilo, yeye asiuawe. Wakubali kuchukua zile dhahabu na zile pesa ili kijana wao wasiuawe. Lakini angalia, wamesema katu katu, hatukubali, kama yeye kaua na yeye auawe. Sasa hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio inaonyesha ulimwengu kwamba nafsi sio kitu cha kuchezea, sio kitu kidogo kidogo unamkamata mwenzio unamtoa roho unamuondoa kwenye ulimwengu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka sheria kubwa, aliyeua na yeye auawe, na kama itatumika hii sheria, wallahi hakuna ateuliwa. Hawa wanaua watoto hawa ndogo sana, amekamatwa na kasaibitisha, maana ni mtandao mkubwa kama ulivyoongewa. Inawezekana muuaji yuko mbali, lakini kuna mtu wa tano wa kwenda kumchukua, wa kumsogeza, kumpeleka sehemu fulani mpaka ikafika kule, si ndio? Sasa apatikane yule mwenyewe mlengwa aliyeua, basi yule na yeye auawe. Tena auawe na uthibitisha sasa kwamba huyu bwana, kwa sababu unajua mtu kikifanyika kwa siri kule, akauawa kwa njia ya kiserikali kule, alafu nyewe mkapewa habari tulimua, haitatia watu bado ile hofu, umenifahamu?
Bado watakuwa waamini.
Lakini wathibitishe bwana, kijana ni huyu na tushammaliza, ni huyu hapa, anajulikana kweli na yeye kauawa. Kuna mtu ataweza kufanya tena tukio hilo kweli? Kufa sio maskhara. Yeye kaua, alafu inaoneshwa Tanzania nzima wanafahamu na nchi nyingine kwamba huyu ndiye aliyeua, aliyekamatwa na mtoto Temeke, kamuua mtoto fulani na yeye kauawa. Wallahi hakuna tarejea kaua. Sifanye maskhara na kufa. Wewe hata uwekwe bilioni ngapi, alafu naambiwa mimi niliteka mtoto yule mimi nimeuawa. Wewe utataka uletee pesa utaenda kufanya tena hilo? Sheria zitumike, sheria si za maonevu.
Asante kwa
Hii dini sio ya maonevu, hii ni haki. Dini ni haki. Wasigeuze watu wengine wanavyofikiria wao, wakaona dini hii ya maadui au dini hii wanaizungumzia vingine vingine wanavyofahamu wao, lakini sivyo ilivyo. Kama tutaifuata hii dini inavyotakiwa, tutaishi kwa amani kwenye ardhi. Na wallahi kama hatuifuati hii dini, kila siku tutakuwa kila mmoja na mwana adui mwenziwe.
vurugu.
Vurugu mechi tutakuwa hatufahamiani.
Asante sana. Kwa kumalizia, hutuba kama hizi tumekuwa tukiziona na watu tukishuhudia, tukichukulia ni kawaida. Ujumbe wa leo umekuwa ni ujumbe wa aina gani kwa wewe kufikia hali ya kutoka na chozi na kulia kama mtoto mdogo msikitini?
Tulipo ni pazito sana. Tulipo na tunapoelekea ni pazito sana. Dhulma imekisiri. Hii ni dhulma. Yani kama unafika kwenye dunia unaweka thamani ya kitu, yani fedha au kitu chengine chochote kuliko nafsi, basi hii tumefikia pabaya sana. Hii ni dhulma iliyokuwa wazi na inauma sana.
Asante.
Kwa yoyote atayesikia lazima imuingie na imuume kweli kweli.
Asante. Kwa kumalizia, jambo moja ambalo ameligusia shehe kwenye hutuba, amegusia lile tukio la binti yule aliyefanyiwa vibaya wa Yombo, na akasema serikali inatafuta ushahidi gani mpaka hivi sasa wakati ushahidi wa ile video ipo, kwa nini msichukua hatua? Una ushauri gani wewe shekhe ama muumini uliyehudhuria hutuba hii kwa jamii kutokana na matendo kama haya ya kikatili,
Upande wa serikali,
upande wa serikali na jamii?
unajua jamii, hili swala hasa hasa ni wenyewe serikali, hasa hasa ni serikali. Huku tutatafutana tafuta vurugu nyingine kubwa zaidi. Umenifahamu, kamkamata, umechukua sheria mikononi, aliyefanya sie na nini, lakini ikifanya serikali na uthibitisho ushapatikana, huyu ndio alifanya tukio na yeye akahukumiwa kama kile alichokifanya, nafikiri kutoka hakuna matatizo. Sisi tunataka tunachokitaka kwenye hii ardhi ni amani, hatutaki ubaguzi, nataka tuishi kwa amani, umenifahamu, na furaha. Sasa ikawa kuna wengine hivi, mara imetokea umeuliwa albino kwa hichi, mara sasa hii itakuwa hakuna maisha hapa wala hakuna utulivu. Umenifahamu, hili swala lote nataka serikali yani liliangalie kwa makini sana. Serikali wanaweza kulimaliza hili wakiliamulia kikweli kweli, hawaangalii mtoto wa nani aliua. Maana hapa hamna kuangalia mtoto wa nani, hata mtoto wa nani anataka cheo, sababu haya yale yale aliyozungumza yanaenda kishetani haya.
Yani haya wanashiriki kwenda kwa waganga hawa. Kenda hatua ya kwanza anaekiwa wanakuwa waganga, unajua wana masharti yao. Ukienda na cheo kikubwa nakitaka na sharti kubwa ya sumu kama hii. Kwa hiyo wanaenda hivi. Kwa hiyo wasiangalie mtu huyu ni kiongozi au mtoto wa kiongozi ndio kapitia kuyafanya afu alafu basi tumzibe huyu tumwache kwa sababu ni mtoto wa kiongozi fulani, hukumu ipite. Wewe mtoto wa kiongozi wewe nani, kama wewe ndio umewajibika na wewe ndio uliowatuma vijana kupatikana hivi vitu fulani uue, wewe unakwenda na wewe uawe. Tena watu oneshe kabisa, watu oneshe bwana wewe ni huyu na huyu tayari tushamaliza. Tutaridhika sote na itakuwa nafikiri swali litakuwa ni mwisho. Lakini kama serikali hawajalivalia njuga wenyewe kweli wakasimama nalo, tutapiga kelele kila siku na tutauana kila siku. Watatoka hawa albino, wataingia wale wengine, kesho kutwa wataingia wazee kwa hawana meno, kesho kutwa itakuwa hichi ni hivi hivi itakuwa.
Nikushukuru sana.
Asante bwana.
Asante. Na jina lako kama umesema unaitwa nani?
Kasim Ghalib.
Kasim Ghalib. Mtazamaji, ni ndugu yetu ambaye tuliswali naye Masjid Ihsani Veterinary hapa, na wakati hutuba ikiendelea akawa ni mwenye kulia kama mtoto mdogo. Tukasema kunani, na tukataka kufahamu mengi zaidi, na bila shaka umeweza kufahamu ni kipi ambacho kilikuwa kinamliza wakati hutuba ikiendelea. Nikushukuru sana ndugu yangu, na Mungu azidi kukupa thabati katika imani yako.
Kwa pamoja. Amin inshallah. Asante. Hai.
Asante.
Kiukweli kwa haya matokeo yanayotokea katika nchi yetu, sisi wote hatutaki yatokee. Sasa tunaomba serikali ichukue hatua kwa haya yanayotokea, kutokana hawa watu hatujui hasa kinachowafanya wafanye hayo matukio, wanafanya kwa ajili gani. Sasa itabidi serikali ichukue hatua kwa hili ambalo linalotokea, hawa watu wachukuliwe hatua. Tufate kama vile dini inavyosema. Wale ambao wanafanya haya matukio basi na wao wafanyiwe haya matukio. Wale ambao wanaua basi na wao wauawe. Na pia vile vile tukifata matukio kama haya, tukiyafanya haya, tukiwachukulia hatua hawa watu, basi itakuwa ni sababu ya hawa watu kuacha hayo matukio wanayoyafanya. Kwani pia vile vile kama tunavyojua katika dini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kile kisasi mtu anayefanya basi naye afanyiwe kisasi, arudishiwe kile anachofanya. Itatusaidia katika mlolongo wetu na pia katika swala la maadili. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.